Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Bilioni 28 milioni 523,491,128 na senti 54. Nataka niwahakikishie Watanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wa nchi hii, anataka kutupeleka Watanzania kwenye uchumi wa kati, na ndiyo maana tunashuhudia ununuzi wa ndege, tunashuhudia ujenzi wa reli ya kisasa, tunashuhudia watoto wetu wanasomeshwa bure, tunashuhudia kwenye afya, tunashuhudia kwenye miundombinu kule, tunakwenda vizuri. Sasa katika mazingira ambayo NIDA tunahitaji kuzalisha na kutoa vitambulisho kwa kila mwananchi ambaye amefikisha miaka 18 na kwenda juu, alafu watu wanachezea chezea fedha, wanapiga dili namna hii, hawatabaki salama. Na tarehe 3 pia mwezi ujao ninamtaka aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa NIDA wa wakati huo akiitwa Dickson Maimu pamoja na huyu ndugu Gotham, Jack Gotham, vile vile wafike tarehe hiyo 3 mwezi wa 8 mwaka huu ili wanipe maelezo yanayojitosheleza ya kunifanya niwe na fursa ya kutoa maamuzi stahiki kwenye ufisadi wa bilioni 32 ambao unaonekana dhahiri kwamba mtambo ule haujaletwa. Kwa hiyo na kuagiza mkurugenzi mkuu wa NIDA Andrew Masawe vile vile waandikiwe na barua pia, ni pamoja na kuwapigia simu, barua, wote hao, na ni washauri wasifanye jaribio lolote la kutokuja. Jaribio hilo wakilijaribu watapata matatizo, watapata tabu sana, na hivyo wasije wakamlaumu mtu yeyote. Mimi lazima nihakikishe ufisadi hauna nafasi katika nchi hii. Na hizo ni salamu nimeanza. Asanteni sana ndugu waandishi kwa kunisikiliza, na kama kuna swali ya Ihotolo Impex Limited. Kampuni hii ililipwa fedha za kifisadi milioni 946,406,989. Kampuni ya nne ni Sykes Travel Agent. Kampuni hii ililipwa fedha za kifisadi milioni 5,979,600. Kampuni ya tano ni Dr. Shija Paul Raymond. Kampuni hii ililipwa fedha za kifisadi milioni 27. Kampuni ya sita ni Aste Insurance. Kampuni hii ililipwa fedha za kifisadi bilioni 1,206,619,619 na senti 93. Na kampuni ya mwisho katika mradi huu iliyolipwa fedha za kifisadi ni kampuni inaitwa BMTL ambayo ililipwa fedha za kifisadi milioni 56,192,090. Kwa hiyo makampuni haya ninawataka wamiliki wa makampuni haya tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka huu 2018 majira ya saa 3 asubuhi mjini Dodoma, wajisalimishe wakiwa wanarejesha fedha hizi.